Moja kwa moja nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Budget, sauti na dakika ni 20.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ili niweze kutoa maoni ya kamati kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 2019-2020 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 kifungu kidogo cha 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2016, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya bajeti kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 2019-2020 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 71B cha sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015, kamati ilikutana na Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, pamoja na Katibu wa Bunge ndugu Steven Kagaigai, na kupitia utekelezaji wa bajeti ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 2019-2020 pamoja na kufanya mashauriano kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha wa 2020-2021. Taarifa hii Mheshimiwa Spika inatoa mrejesho kwa bunge lako tukufu kuhusu utekelezaji wa bajeti na majukumu ya mfuko wa Bunge hadi kufikia tarehe 15 Machi 2020 pamoja na vipaumbele na masuala muhimu yanayopendekezwa katika mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Spika, mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2019-2020. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2019-2020 mfuko wa Bunge fungu namba 42 uliidhinishiwa jumla ya kiasi cha shilingi 124 bilioni 182 milioni 537 na 600. Kati ya fedha hizo shilingi 23 bilioni 334 462 elfu ni kwa ajili ya mishahara, shilingi 93 bilioni 238 milioni 564 kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 7 609 milioni 511 elfu na 600 kwa ajili ya mpango wa maendeleo. Kati ya fedha za maendeleo shilingi bilioni 5 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 2 609 511 na 600 ni fedha za nje. Vilevile mfuko wa Bunge uliidhinishiwa kukusanya maduhuri ya kiasi cha shilingi milioni 54 777 elfu. Mheshimiwa Spika, matumizi ya kawaida hadi kufikia tarehe 15 Machi 2020 mfuko wa Bunge ulikuwa umepokea fedha za matumizi ya kawaida kiasi cha shilingi 77 bilioni 609 369 milioni 331 elfu na 502. Kati ya fedha hizo shilingi 62 bilioni 80 milioni 604 202 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo sawa na asilimia 66.6 ya bajeti yote na shilingi 15 bilioni 121 milioni 576 780 kwa ajili ya mishahara sawa na asilimia 66.5. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla utolewaji wa fedha za matumizi ya kawaida, mishahara na OC umekuwa mzuri na umewezesha ofisi ya Bunge na Bunge lako tukufu kutekeleza majukumu yake vizuri. Mheshimiwa Spika, matumizi ya fedha za maendeleo hadi kufikia tarehe 15 Machi 2020 kiasi cha shilingi bilioni 5 233 milioni 746 339 na senti 35 sawa na asilimia 69 ya fedha zote za maendeleo zilitengwa kwa mwaka 2019 2020 zilikuwa zimepokelewa kwa ajili ya kutekeleza shughuli zilizopangwa ambazo ni sawa na asilimia 68.8.
Fedha hizo zilipangwa kutekeleza miradi minne ikiwa ni pamoja na ukarabati wa majengo ya Bunge, ujenzi wa miundombinu ya Bunge, mradi wa kujengea uwezo wa Bunge na watumishi, pamoja na mradi wa maboresho ya usimamizi wa fedha za umma. Kuhusu maduhuri, Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2019/2020 mfuko wa Bunge uliidhinishiwa kukusanya maduhuri ya shilingi 54,777,000 hadi kufikia tarehe 15 Machi 2020 kiasi cha shilingi 49,404,550 na senti 78 sawa na asilimia 90.2 kilikuwa kimekusanywa. Makusanyo ya maduhuri haya yametokana na kodi ya pango, marejesho ya masurufu pamoja na kuuza nyaraka za zabuni. Mheshimiwa Spika, sasa nijielekeze kwenye utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Bunge. Napenda kuchukua fursa hii kuipongeza ofisi ya Bunge kwa kutekeleza vyema malengo yake kwa mwaka uliotangulia, ikiwa ni pamoja na mipango mizuri waliojiwekea kwa mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2019 hadi tarehe 15 Machi 2020, mfuko wa Bunge, yani fungu namba 42, umefanikisha kutekeleza shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za kuratibu Bunge. Lakini katika kutekeleza shughuli hizo mambo yafuatayo yamefanikiwa. Mheshimiwa Spika, mfuko wa Bunge umeweza kufanikisha kutekeleza shughuli za Bunge kwa kutumia TEHAMA kupitia mfumo wa Bunge mtandao uliotengenezwa na kusimamiwa na wataalamu wa ndani wa ofisi ya Bunge wakisaidiana na wataalamu wa e-government. Kwa sasa wizara, idara na taasisi za serikali zinawasilisha taarifa na nyaraka mbalimbali bungeni kwa kutumia nakala tete, yani soft copy, badala ya nakala ngumu au hard copy kama ilivyokuwa awali. Hatua hii imeweza kupunguza gharama za uendeshaji na hivyo kuokoa shilingi bilioni 2 kwa upande wa Bunge kilichotarajiwa kutumika kuanzia mwezi Novemba 2019 hadi Juni 2020 katika uandaaji na uhifadhi wa nyaraka mbalimbali zinazoandaliwa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za Bunge. Aidha, kupitia mfumo huu, Mheshimiwa Spika, inakadiriwa kuwa kwa kipindi cha mwaka mzima serikali inaweza kuokoa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 100. Mheshimiwa Spika, kumekuwa pia na uzinduzi kwa Bunge Mobile Application unaowezesha waheshimiwa wabunge pamoja na wadau mbalimbali kupata taarifa mbalimbali za shughuli za Bunge kupitia simu za mkononi kama vile orodha ya shughuli za Bunge, order paper, Hansard pamoja na sheria na miswada iliyopitishwa na Bunge. Kuboresha kwa muonekano wa picha na urushaji wa matangazo kupitia Bunge Studio kwa kununua vifaa vipya na vya kisasa vya studio hiyo. Kupandishwa vyeo kwa watumishi 45 na kuwabadilisha kada wengine 8. Kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo ya Bunge kwa wabunge, watumishi na wageni mbalimbali wanaoingia kwenye maeneo ya Bunge, ikiwa ni pamoja na kununua vifaa vipya vya ulinzi na usalama. Mfuko wa Bunge umekuwa ukipokea fedha kulingana na mpango kazi na maombi yanayowasilishwa hazina, na hivyo kuwezesha kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kushiriki kwenye michezo ya 10 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyofanyika nchini Uganda mwezi Disemba 2019, timu ya Bunge la Tanzania ilipata ushindi wa pili wa jumla na kupata medali za dhahabu 5, medali za fedha 10, medali za shaba 3 kwa michezo yote iliyoshiriki. Mheshimiwa Spika, nipitie sasa mfuko wa Bunge kwa bajeti ya mwaka wa 2020/21. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 mfuko wa Bunge unaomba kutengewa jumla ya shilingi bilioni 121 276 milioni 257. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 23 253 milioni 494 elfu zimepangwa kwa ajili ya mishahara ya wabunge na watumishi. Shilingi 90 bilioni 318 milioni 153 elfu zimepangwa kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 8 218 milioni 610 elfu zinaombwa katika mpango wa maendeleo, ambapo shilingi bilioni 5 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 3 218 milioni 610 elfu ni fedha za nje.
Aidha, hadi kufikia Juni 30, 2021, ofisi imepanga kukusanya maduhuri yenye jumla ya shilingi 76,215,000 na shilingi 500. Mheshimiwa Spika, maombi haya ya fedha kwa mwaka wa fedha 2020-2021 yamezingatia mahitaji ya msingi yakiwemo mahitaji ya shughuli za bunge, mikutano ya bunge na kamati za bunge na uendeshaji wa ofisi. Hivyo mfuko wa bunge umepanga kutekeleza shughuli za vipaumbele kama ambavyo zimeonyeshwa katika taarifa yangu. Sitaweza kuzisoma hapa, lakini naomba ziingie katika kumbukumbu zako za bunge. Mheshimiwa Spika, niende kwenye maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na ofisi za wabunge majimboni, kamati bado inaendelea kusisitiza juu ya swala la ujenzi wa ofisi za wabunge majimboni na kuziwekea samani kwa utekelezaji wa majukumu yao kwa ufanisi pindi wanapokuwa majimboni. Aidha, kamati inaona kuwa swala la ujenzi wa ofisi za wabunge ufanywe kupitia mfuko wa bunge na sio swala hili kukasimiwa kwa TAMISEMI. La pili, kuhusiana na bima ya afya kwa wabunge baada ya ukomo wa bunge, Mheshimiwa Spika, bima za afya zinatolewa na NHIF kwa waheshimiwa wabunge zinakoma tarehe 31 Juni 2020 mara baada ya bunge kuvunjwa. Hata hivyo, kwa mujibu wa katiba, ubunge ukoma pindi mbunge mwingine anapoteuliwa. Hivyo ni wazi kwamba lazima kuwe na utaratibu wa waheshimiwa wabunge kuwa na bima katika kipindi cha miezi 4 kuanzia Juni hadi Oktoba 2020 pindi wabunge wapya watakapoapishwa. Hivyo kamati inaomba swala hili muhimu lichukuliwe kwa uzito wake na kufanyiwa kazi. Kuhusiana na kuboresha mfumo wa bunge mtandao, Mheshimiwa Spika, kamati inapenda kukupongeza wewe sana Mheshimiwa Spika na watendaji wa ofisi ya bunge kwa kusimamia na kuhakikisha bunge linaanza kutumia mfumo wa bunge mtandao kwa lengo la kuongeza ufanisi. Matunda ya matumizi ya mfumo huu yameanza kuonekana na yameweza kusaidia katika kuendesha shughuli mbalimbali za bunge hasa kwa kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa korona. Mheshimiwa Spika, kamati inaishauri ofisi ya bunge kuendelea kuboresha mfumo huu ili uweze kuongeza tija zaidi, ikiwa ni pamoja na kuweza kutumika nje ya mipaka ya bunge kwa kuzingatia usalama katika kupakia na kupakua nyaraka mbalimbali za bunge na serikali. Mheshimiwa Spika, nihitimishe kwa kusema kwa kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika, lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika kwa kutuongoza vema katika mashauriano kati ya kamati ya bajeti na serikali. Pia naomba kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Mpango mbunge, Waziri wa Fedha na Mipango, na Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, kwa ushirikiano wao kwa kamati. Aidha, kipekee ni mshukuru Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, kwa kushirikiana na kamati wakati wa majadiliano kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru wajumbe wa kamati hii kwa umakini wao katika kujadili na kutoa maoni na mapendekezo mbalimbali kuhusu bajeti ya mfuko wa Bunge. Naomba watambuliwe na Hansard kama ambavyo wameandikwa kwenye taarifa yangu hii. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana ndugu Stephen Kagaigai, katibu wa Bunge, kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Aidha, napenda kuipongeza na kuishukuru sekretariati ya kamati ikiongozwa na mkurugenzi wa idara ya bajeti ndugu Michael Kadebe kwa uratibu na kutoa ushauri wa kitaalamu ambao umesaidia kamati katika kukamilisha taarifa hii. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naliomba bunge lako tukufu sasa lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya mfuko wa Bunge fungu namba 42 kwa mwaka wa fedha 2020-2021 kama yalivyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na naomba kuwasilisha.
Asante sana mwenyekiti wa kamati ya bajeti, tunakushukuru sana na tunaendelea kuipongeza kamati yetu ya bajeti na kuipa moyo kwa sababu ndio mwanzo wa kazi sasa.
Kazi yenu ni kubwa sana, mpaka kipindi hiki kiishe mtakuwa mmetufanyia kazi nzuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana.